Haleluya, mtu wa Mungu, niko hapa kutimiza wajibu wangu wa kuishi, lakini niko hapa pia kama mtu wa Mungu, mtu ambaye Mungu anaweka maneno ndani yangu ili kuiponya jamii na kutoa mtazamo wa kimbingu kuhusiana ama mtazamo wa kimungu kuhusiana na wanadamu, tuitakiwa tuishije na tuweje. Lakini pia huu ndio ubinadamu, ndio wajibu wa mwanadamu. Mwanadamu hakuja kushangaa yale ambayo wanaoitwa wakubwa watakuwa wanayafanya. Mwanadamu alikuja kuhusika kupanga dunia iweje, mambo yaendeje. Na rafiki wa kweli ni yule anayekosoa mahali mambo yanakwenda vibaya. Rafiki wa kweli siyo anayesifia hata anapoona mambo yanaenda vibaya. Yako maandiko ambayo nayasoma na nitarudia tena kuyanukuu napokuja kukupa title ya siku ya leo. Maandiko haya yanasema katika Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, hatimaye atapata kibali zaidi ya yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Hapati kibali mapema, hatimaye siku zijazo, wakati fulani ujao. Najua kwa sasa mnahisi kuwa mnafiki ndiyo kuwa salama, kuwa mnafiki ndiyo kuwa salama, yaani kuongea lingine wakati moyoni na lingine, mnahisi ndio kuwa salama. Utaishia kuwa na vidonda vya tumbo na moyo kutanuka, kwa sababu unatoa machache kati ya mengi ulionayo. Ndio sababu wengi mna vidonda vya tumbo, mioyo imetanuka, vichwa vinawauma mara kwa mara, miguu inawaka moto, kwa sababu unayo mengi moyoni, unayotoa ni machache au unatoa mengine kabisa. Hii ni sauti ya Mungu na ndio password ya mbinguni na ndio lugha ya mbinguni, uweze kujua wote ambao mna vidonda vya tumbo, mna shinikizo la damu, mioyo imetanuka, miguu inavimba ama inawaka moto, vichwa vinawauma, hata baadhi mnatumia miwani kwa sababu mishipa ya fahamu inafeli kufanya kazi. Moja eneo ni kwamba ni wanafiki, mnasema lingine wakati mna lingine moyoni, ama mnanyamaza wakati mnajua kuna kitu gani kingeweza kufanyika. Mimi siko hivyo na ni mtu wa Mungu na nitafanya haya na yafanya hapa, ingawa najua mengine yatakuwa yakihatarisha sana uhai wangu, yatakuwa yakihatarisha sana uhai wangu. Ni title ya leo ni ngumu kidogo, ni ngumu, inagusa, inaweza ikawa inagusa visivyogusika, inaweza ikawa inagusa visivyogusika, wasiogusika, wanaoona hawatakiwi kuguswa kwa sura kama hizo au kwa namna yoyote. Wao wanatakiwa kusifiwa tu. Mimi tu duniani, mimi kuwaletea habari. Mimi sitakusifu kwa kila kitu. Mwanadamu yeyote uliye na cheo chochote, uliye na uwezo wowote wa kunifanya chochote, mimi ukifanya jema nitaliita jema, ukifanya baya nitaliita baya, na mahali ambapo panakuwa na ukakasi nitasema pana ukakasi. Mawaziri, wabunge, CCM, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mnamfitinisha rais na wananchi. Mnamfitinisha rais na wananchi. Narudia tena, mawaziri, wabunge, CCM, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mnamfitinisha rais na wananchi. Kwa njia gani? Naanza na wabunge. Tachambua kidogo tu hapa, tachambua kidogo tu. Naanza na wabunge. Sijajua slogan hii ni lazima au kweli ni utashi wenu. Sijajua slogan hii ni lazima au ni utashi wenu, ya kila unapoanza kuzungumza lazima useme nampongeza rais, sui mawaziri, Sijui serikali kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hii slogan inamfitinisha rais na wananchi, inawafitinisha ninyi na wananchi katika kipindi kingi kijacho. Sijui ni slogan imefundishwa, mumelazimishwa, au kweli ni utashi wenu? Kwa sababu ukubwa wa kazi sio yale makaratasi na yale maneno ya kimefanywa nini. Ukubwa wa kazi ni nini kinachoonekana kwa watu wote. Ukubwa wa kazi sio kile mnachoona nyie mkishachukua posho. Ukubwa wa kazi nini kinachoonekana kwenye jamii. Mbona mkiendelea mbele? Mbona mkiendelea mbele mnaanza kusema hali ni mbaya huko mitaani. Kazi kubwa inakuwa ina ukubwa wa nini? Mbona mkiendelea mbele mnaanza kukosoa baadhi ya vitu? Kwa nini usianze tu moja kwa moja? Ukubwa wa kazi kwenye eneo gani? Mbona kuna wakati fulani ilikuwa unasema kazi kubwa, ukivieleza unanyoka moja kwa moja, unaendelea kueleza ukubwa pale, ukubwa pale, ukubwa pale, na wananchi wanaokusikiliza wote wanasema ndio, hapa hujasema vizuri na hili, hujasema vizuri na hili. Lakini mbona sasa hivi kama utaamua usifie uongo, kuna baadhi mnafunga na akaunti zenu, nafunga na comment kwenye akaunti zenu, kwa sababu naona wananchi wanachokiona, wananchi wanaona tofauti. Wabunge mnamfitinisha rais na wananchi. Urafiki kabisa kabisa ni kuongea uhalisia hata kama unakuhatarisha. Mimi nawaambia, pamoja na hayo, hamtakuwa wabunge milele. Hamtakuwa wabunge milele. Sio kana kwamba ndo hamtakufa. Hebu tufike mahala tujue tu alichokuwa anasema Magufuli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tujue tu ukweli utatuweka huru. Ukubwa usiwe katika makaratasi na vile mnavyotafsiriana. Ukubwa tupime katika mazingira na hali ilivyo. Chadema ambao mimi nishasema kipande kikubwa hamna upinzani wote, ni njaa tu. Walikuwa wanasema Magufuli anafanya maendeleo ya vitu, sio ya watu. Tungekuwa tunajua wanasiasa kweli mna dhamira ya dhati, tungeona sasa hivi hivi ndo muongee, haya ndo maendeleo ya watu. Sasa mnasema mmetulia, wanasema sasa hivi wanapumua. Kwa hiyo huku kupanda kwa vitu, kupanda kwa gharama za vitu, ucheleweshwaji huu ambao baada tu ya Magufuli kufa ndo unaanza kusikia umeme umechelewesha kwa mwanzoni tuambia mwaka mmoja na miezi kadhaa, sasa hivi miaka miwili na miezi kadhaa. Nadhani tunasubiri 2014 kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu nadhani sisi tunachowazaga tu ni tufanye nini tuchaguliwe, sio tufanye nini tuboreshe. Sasa Chadema nadhani maendeleo ya watu ninyi kwenda kupiga supu Ikulu ndo maendeleo ya watu. Tuongee jambo moja, ukweli utatuweka huru. Tuonge mambo yakiwa sawa tuyaite yako sawa, mambo yakiwa vibaya tuyaite yako vibaya. Hii slogan inaboresha, inakuachia kaubunge kako kuwa salama kwa muda fulani, na hizo pesa mtazitumia kujisafisha tu. Mtazitumia mtatumia gharama kubwa kujisafisha. Sio muda mrefu mnaanza tena kujivua gamba, ila mnavaa gamba, mnajiona. Sio muda mrefu mtaanza tena tunaanza kujivua gamba. Mimi nawaambia ukweli kabisa, nje mnaujua. Mnapongeza serikali, rais anafanya mambo makubwa, waziri mkuu, mawaziri wanafanya mambo makubwa, wanashindwa kusimamia mfumuko wa bei. Wakati wa Magufuli jambo likiharibika, mawaziri walikuwa wanakimbia, na kwanza walikuwa wanakimbia wazuie lisiharibike, walikuwa wanakimbia wazuie lisiharibike. Lakini sasa kwa sababu penye mfumuko wa bei hapa panakuwa na vitu viwili, Panakuwa na vitu mimi naongea wakati huu, naongea wakati huu. Na wakati fulani Gwajima alisema silent means it is mine. Alitoa fafanuzi za vitu vingi, nadhani mnajua mimi Kiingereza ni machache machache, lakini tunaelewana. Silent mean it is mine. Kimya ni maana yake ni cha kwangu, usiguse hapo. Kimya au pongezi maana yake yanaenda sawa hivyo hivyo, na mambo mengine mengi ambayo aliyazungumza wakati ule alipokuwa anazungumzia kwa nini makontena haya yalikuwa hayaonekani kwamba yana madini mle ndani na yanatoroshwa na vitu kadha wa kadha. Palikuwa na kimya, palikuwa na tunaupiga mwingi, unapigwa mwingi, mbona amekuja kuonekana huku? Kwa nini palikuwa na kimya? Kimya kina maana nyingi, au pongezi kwenye jambo ambalo sio la kweli lina maana nyingi. Wabunge mnaifitinisha serikali na wananchi, mnajifitinisha na wananchi. Nawaambieni, mnalivaa gamba, mnalivaa kwa macho yenu sasa hivi. Tunaanza kusikia kesho kutwa tunajivua gamba tena. Najua hamtakuja na lugha tena ya kujivua gamba. Najua mtakuja na lugha nyingine, lakini maana yake itakuwa ni ile ile ya kujivua gamba. Mawaziri, kuwa na tumie lugha ambazo sio nzuri, lakini maana yake naomba tuielewe. Kuwa na porojo ama propaganda nyingi za lugha za mipango mizuri, ili hali mambo yanazidi kuharibika, mnaharibia serikali. Sasa hivi ni mawaziri wa kusoma, mnasoma mtakayoyafanya, mnasoma mlioyafanya kufanya. Kwa maana nisema kazi ya elimu ni kukusaidia kutokujua kwamba hujui. Uzuri wa mipango na uzuri wa ripoti sio uzuri wa maisha. Watanzania tulichozoezwa na Magufuli, tulizoea uzuri wa mambo, hatukuzoea uzuri wa mipango mnayokusudia kupanga ama uzuri wa ripoti hizo. Wakati namshauri rais siku 4 baada ya kuzika Magufuli, nilisema ajaribu kuwa na njia yake ya kupata taarifa, asitumie taarifa za kupikwa za wataalamu, kwa sababu wataalamu wetu ni wataalamu wa kupika taarifa, sio kuendesha mambo yawe. Nawaambia wakati wa Magufuli tulikuwa tunaona mambo yanaenda, na yeye alikuwa anasema mimi sitaki vya michakato chakato, mimi nataka mambo yawe, nataka mambo yawe. Lakini sasa ni ripoti ya mlivyoupiga mwingi, mipango ya mtakavyoupiga mwingi. Lakini mwingi wenyewe huwa anasemaga kijijini kwetu kule Tukuyu, tukienda uwanja mmoja ulikuwa Kapugu, ulikuwa karibu na milimani na mlima pale, na uwanja ulikuwa chuo magereza kule, mto Kiwira uko pale, umepita pale. Kwa wakati mwingine timu ikishinda inaanza kutafuta kupoteza muda, kila ikiupata mpira ng'ambo ya mto, kila ikipata mpira kwenye michai. Sisi pale Majombo Primary School palikuwa na michai, unapiga mpira unaenda kwenye michai, wakati mwingine unatoboka, naanza kutafuta kuungaunga mpira uongezeke. Inawezekana kweli mnaupiga mwingi, lakini swala mnaupigia wapi? Mnaupiga mwingi, lakini mnaupigia wapi? Kwa sababu itakiwa mpige mwingi, mpigie kwa wananchi. Wananchi wauone ule mpira, wauone ule mpira, lakini mnapiga mwingi kwenye ripoti, kwenye mipango. Nimewambia mnavaa gamba na nyie mnajua. Sasa hivi mtakuja na lugha, tunajivua gamba. Hamtaeleweka. Hamtaeleweka, nawaambia hamtaeleweka. Hamtaeleweka. Najua lugha ngumu hizi mbaya. Najua ni mbaya kwa sababu kazi ya elimu, kazi ya siasa ni kutengeneza namna ya kusifiwa tu ama watu wanyamaze tu. Mimi nachosema, mimi wajibu wangu wa kuishi, na ndivyo Mungu alinirudisha kutoka kwa wafu. Alisema utaenda kuongea mahali pote ambapo hapatakuwa sawa. Kwa hiyo kama nawakwaza duniani kwenu huku, yako mikononi mwenu bwana, yako mikononi mwenu. Lakini mimi kupiga mwingi, mambo kuwa vizuri, kazi kubwa, ningeona mnajihatarisha, kwa sababu wakati wa Magufuli palikuwa na vitu vilifanyika, kuna simenti ilijaribu kupanda, tuliona waziri mkuu, tuliona mawaziri walikimbia, vitu vilijiseti, korosho ilishuka chini, wafanyabiashara tuliona serikali ilikimbia huku na kule, wafanyabiashara walipandisha. Lakini jamaa alikuwa yuko tayari kupoteza uhai wake kwa ajili ya watu. Sisi nadhani tuko tayari kupata uhai mwingi na utajiri mwingi kupitia mali za umma na hali ya nchi. Inawezekana magumu, inawezekana mabaya, lakini sasa wote tutakufa, kote kote ni kufa, wote atatukuta mabaya tu. Heri yanikute mabaya wakati najaribu kutengeneza. CCM mnaiharibia nchi, mnamharibia rais, mnaiharibia serikali kwa sababu ya vile mlivyopiga pini kukosoana hadharani. Mmepiga pini kwa sababu kauli ya kwanza ya mwenyekiti msaidizi makamu mwenyekiti wa CCM, kauli ya kwanza isema tukosoane lakini kwenye vikao. Tukosoane lakini kwenye vikao. Sasa mimi niseme, ama imagine vikao mtakosoana siku ngapi? Yanayoendelea kufanyika mabaya ni kila siku. Mtakaa vikao kila asubuhi, kila jioni, kila mchana. Nyie kazi yenu itakuwa ni vikao tu kujadili, mtu kutoa kero zake. Kero mmezimaliza, kero mmezimaliza. Mutaweza kweli kukaa vikao muda wote, kupokea kero muda wote? Hilo dawati liko wapi? Na mkisha zijadili zile kero, taarifa gani mnayoitoa? Tuliletewa kero 1 2 3, tumeishughulikia 1 2 3. Mbona hatupati taarifa? Kweli kero hazipo? Kweli mambo yako sawa CCM? Kweli mambo yako sawa? Kwa sababu mimi najua kero ziko kila kona, yani ni mambo ya nini mnachosema? Haya, tumeletewa kero hii na mbunge huyu na mwana CCM huyu, tumeifanyia kazi hivi, matokeo yako hivi. Hiyo mmepiga pini watu wasiongee, na mkidhani ni kutuliza mambo, kumbe mnavaa gamba. Msamaria mwema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Msamaria mwema anajaribu kuwasaidia. Urafiki ni kukosoana. Urafiki unaodumu ni kukosoana. Huo wa kunyamaziana na kuwa na unafiki ndani, kinachokuja kutokea na kuchekea na anakudunzua na anakutumbua na kisu, lakini anakuchekea. Huko ni kuwekeza vidonda ndani. Anakuchekea na anakuja kufanya maamuzi mabaya. Urafiki ni kukosoana. Urafiki ni kupangana. Nimekusomea ile andiko katika Mithali 28 mstari 23. Amkemaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Hatimaye hapati kibali leo, hapati kibali leo wala kesho. Leo anaweza unaniharibia, unaniharibia. CCM, fungueni mlango wa kukosoana, fungueni mlango. Kuna wakati mambo mliyaweka hivi hivi, mlipokosoana kosoana ni kama ndo mlipofanya maamuzi makubwa makini yaliyowanusuru. Kikwete alisema alimadamu CCM haijafia mikononi mwangu haifi tena. Mimi ninachosema, alimadamu CCM mtatengeneza mfumo wa kuto kukosoana hadharani, kwa sababu kukosoana hadharani mtaogopa, mtachukua hatua, mtaona hata sisi wenyewe huko tunasema, tunasemwa, wananchi wanajua tunasema. Hii silent hii silent, mtanikumbuka sio muda mrefu. Mtajaribu kuvaa gamba tena, halitavalika. Gwanda. Sasa hivi vaeni tu gamba, vaeni, kwa sababu sasa mnaupiga mwingi.
Hivi CCM mko salama sasa hivi? Mko salama? Hakuna vyama vya upinzani vyenye nguvu. Lakini nadhani aliyevidhoofisha nguvu ni Magufuli kwa sababu ya kazi kubwa nzuri. Huyu ambaye hamtaki watu wamtaje wamsifie, na pengine ndo naweza kawa hatari anaye. Mimi ndo moja ya mwanadamu ambaye jema ni jema, jema ni jema, baya ni baya. Timotheo 5 mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Mabaya yasemwa hadharani. CCM mawaziri wanaofanya, mbona mlizunguka mzee Nape, mzee Kinana na Nape, mlizunguka sana kujaribu kuvaa, mlizunguka sana kusema mawaziri mizigo. Mlisema sana watu, mlisema ni CCM hiyo hiyo. Mmesemana sana, mmesemana sana, mmesemana sana, mmesemana sana, mmesemana sana makosa, mmesemana sana makosa ya Lowassa, mliyasema sana. Hamujawa bora sasa hivi, mimi nawaambia mnajiharibia. Hamjawa bora sasa hivi. Hamjawa bora sasa hivi. Hamjawa bora sasa hivi. Mwisho wa kuwa wilaya, wakuu wa mikoa, namharibia rais kwa namna mlivyotekeleza upangaji wa machinga. Kwa jinsi mlivyotekeleza upangaji wa machinga, mimi nadhani ilikuwa mwapange mijini pale pale. Mwapange iweko njia ambayo kama inapitisha magari kote kote, basi wapange upande mmoja, upande mmoja lipite gari la kuelekea la kushuka, upande wa pili lipite gari la kupanda, lakini upande mmoja wakawa machinga. Sababu nimeshasema mara kadhaa, machinga humuuzia mtu asiyejua kitu hicho kitapatikana wapi. Machinga humuuzia mtu anayekwenda kufanya shughuli zingine kwenye maduka, maofisini na maeneo kadha wa kadha. Mmemfitinisha rais na wananchi. Waliofurahi kwa hayo ni wachache sana. Ni wachache sana. Wachache sana. Wachache kati ya wengi walioumia, kwa sababu baadhi ya watu pia walikuwa wanavipata vitu kwa namna rahisi, sio machinga, lakini wanavipata vitu kwa namna rahisi kwa sababu ya uwepo wa machinga. Lakini malizie pia na rais mwenyewe. Nadhani umetahadharishwa na watu wengi, na pia kuna kijana anajaribu kujitokeza kwamba watu wengi hawakuelewi huku mitaani. Ndugu Nape jaribu kusema hivi, wale ambao walifukuzwa wamerudishwa hawamuelewi. Wale ambao akaunti zao zilifungwa zimefunguliwa hawamuelewi. Nadhani ungetumia tu maana aliyomaanisha yule kijana. Watu wengi hawaelewi mambo yanavyokwenda na hayaeleweki. Mambo hayako sawa. Hayako sawa. Hayako sawa, hayako sawa, na roho zenu zinaongea. Na hii swala kwamba Afrika nzima vitu vimepanda, dunia nzima imeumbishwa na vita vya Ukraine na Urusi. Ndio maana Magufuli alikuwa na mwelekeo wake. Alikuwa na mwelekeo wake yeye. Na tungeweza kutokuwa sehemu ya uharibifu unaoendelea duniani. Tungeweza tukitaka. Tanzania hii utanifuatia vizuri katika clip inayosema kwa kuwa serikali haitutetei, Watanzania tujitetee. Njia ya kujitetea sio tuandamane, sio tuipindue, sio tufanye fujo. Nitawashauri Watanzania kwa kina kuhusiana na tulime sana mboga mboga, tulime sana miogo, tuache kusafiri safiri, tuache misherehe sherehe. Hivi vitu vinaweza vikashuka. Mafuta nitatoa sasa password ya namna gani tunaweza tukaacha. Lakini Rais, asante kwa mawazo hayo ya kwamba unasafiri, naenda siku kuitangaza nchi, unasafiri sana huko kufanya maridhiano, unafanya maridhiano ndani ya nchi, ila Nikupe ushauri moja. Wanyakyusa wanasema kiamuna, wazungu sio ndugu zetu. Wazungu hawatuwazii mema. Unajua rafiki ni yule anayeweza kugawana na wewe teknolojia, kugawana na wewe hali ulio nayo, alio nayo mkafanana. Huyo ndio rafiki. Hakuna rafiki kati ya tajiri na maskini, mmoja atakuwa ananyonywa au kuumizwa. Lakini kutafuta misaada, kutafuta wawekezaji, kutafuta fedha za kigeni, watalii, wakati vya ndani hatujavisimamia, tunajisumbua. Wanasema katika mahubiri yangu mahali pengi, shida sio mtu kutafuta fedha, shida ni kutumia fedha na kusimamia fedha. Mimi sidhani kama tujisumbue kutafuta uhusiano mzuri na wazungu ambao hawana dhamira hiyo, hawana. Rafiki ni walete hali kama zilizo kwao, wazilete humu kwetu, wazilete zile teknolojia, wabunifu wetu wanapobuni wawaendeleze, sio yetu wanabuni leo, kesho hawapo, hatuoni walikokwenda, wanajaribu kubuni. Acha hayo, acha hayo, acha hayo. Urafiki na wazungu hatuna, lakini pia watusaidie, watukopeshe, waje wawekeze, waje watalii. Shida tulio nayo sisi sio kupata fedha, shida tulio nayo sisi ni kusimamia fedha. Ndio maana Enza Kikwete alikuwa anasema sisi masikini inatakiwa tukinge bakuli kwa wakubwa. Enza Magufuli anasema sisi ni matajiri, inatakiwa tugawe kwa wengine. Na ni kama vitu vilikuwa vinaenda. Tuachane na haya ya alikopa sana. Hapana, zipo ripoti ambazo nao zimetoka kwamba hakukopa. Zipo ripoti, zipo ripoti. Sasa tuyaache hayo, sababu hapa nipo kujenga, nipo kushauri kama mtu wa Mungu. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa kuwa ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayepigwa, atakayeuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.